Karibu sana katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa hapa Babati Manyara.
Na hivyo tuweze kuvipokea vilabu vyote viwili kwa makofi mazuri.
Karibu sana kushuhudia mtarange wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Ni Fountain Gate dhidi ya KMC ambao wamesafiri kilomita takribani 700 mpaka kuja hapa kupambana kutafuta alama tatu.
Na kwa mwezi wa 9, kwa maana awards za mwezi,
Wamekuwa na msimu bora kweli kweli katika msimu huu mpaka sasa, mambo kwao ni mazuri, na hiki ni kikosi cha Fountain Gate. Fikirini Bakari yuko katika mlingoti mitatu, na hicho ni kikosi cha KMC wana Kinondoni ambao wamesafiri kilomita 700, yupo katika viunga vya KMC. Naam, assalamu alaikum na karibu sana katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa hapa Babati Manyara, katika mtanange huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara NBC Premier League. Ni Fountain Gate dhidi ya KMC. Mambo ni mazuri, tuone namna ambavyo wamejipanga. Kihimbwa Salum anapambana, mwamuzi akitafsiri ni foul ambayo imechezwa na ni free kick ambayo itapigwa kuelekea katika lango la KMC. Kihimbwa alikutana na mchezaji wa KMC kwa nafasi, mpira kule, oh, kamba! Dickson Ambundo anawatanguliza Fountain Gate katika dakika za mapema kabisa mchezo, dakika ya 8 na anadundika kibitos. Dickson Ambundo. Hapa ni Tanzanite Kwaraa Babati Manyara.
Dickson Ambundo anawaandikia Fountain Gate bao la kwanza, jezi namba 7 mgongoni, Dickson Ambundo, Fountain Gate.
Mlinda mlango kama alikuwa na ukamata hivi, Fabien Mutombora aukamponyoka katika mikono yake na kwenda katika kamba. Ni mateso bila chuki. Selemani Mwalimu anaochopa mpira ndani kumtafuta Dickson, nafasi kule Edgar. Hapa tangu kuanza kwa msimu huu leo wamenufaika kufunga bao la 8. Selemani Mwalimu alimwekea Dickson Ambundo mpira ambao anakwenda kuwahi anachelewa sasa, ni Dickson Ambundo anachanja mbuga katika nafasi. Dickson Ambundo katika pet area, Ambundo na boli anautenga kwa mwenzake, mpira kwake Kasim Suleiman Kihimbwa, Selemani Mwalimu, Mwalimu steka la mabao. Selemani Mwalimu anawaambia kama vipi sauti haitoshi basi ziba masikio ama tuongeze.
Salimu Mwalimu anaiandikia bao la pili.
Anakwenda kutandika chuma cha pili, akaenda kuiweka pasi katika eneo sahihi ambalo hapa ndio utata ambako ulipoanzia. Dickson Ambundo aliupitia mpira kama kipanga, akaona eneo lile halifai yeye kuweza kufanya jambo, akaamua kucheza na wenzake, na hivyo ndo ambavyo inamaanisha kwamba teamwork imefanya kazi. Ukiona sehemu ambayo huwezi kuifanyia kazi kiusahihi wewe, unaweza ukatoa nafasi kwa wenzako, na ndio kile ambacho amekifanya Dickson Ambundo. Uzembe ambao amefanya Juma Shemvuni umelipa kwa upande wa Fountain Gate, na umelipa na kwenda kuwapa sababu tena ya kwenda kutamba. Mabao mawili ameruhusu Fabian Mutombora, raia wa Burundi. Anawekwa chini Hans Masud. Salum Ramadhani Kihimbwa, damu zishachemka, inapigwa ndefu kutafuta Elias Ibrahim. Kipenga cha mwamuzi Salum Ramadhani Kihimbwa. Elias Ibrahim anamimina kuna ndani kule sasa, mpira ambao unacheza kwa kichwa, nafasi kwa KMC, mpira unaota ambao anakwenda nje. Akramu Mhina anashindwa kukonvert nafasi kuwa bao. Moyo moyo anasema always next time. Kwa sasa imeshindikana, pengine baadaye. Anacheza na Elias Ibrahim, Ramadhani Kiimbwa anacheza tena foul kwa mara nyingine katika eneo lile lile kama ambavyo alicheza mara ya kwanza. Tofauti ni kwamba tu ni hatua kama mbili ama tatu kutoka pale ambako alifanya foul ya kwanza, ingawa yote amefanya nje ya paint area. Wa Fountain Gate yuko pale, lakini kadi ya manjano akikabidhiwa Kihimbwa, mwingine amemhesabia ile ya kwanza, hii ya pili hapana. Anakwenda kucheza sasa ni Redemptus. Redemptus Musa anakamata mlinda mlango Fikirini Bakari. Kuna Shido anakataa Fountain. Hii Elias Ibrahim, inatoka red card ambayo mwamuzi ameitoa moja kwa moja. Elias Ibrahim ameingia hivi punde tu. Ibrahim Elias anakwenda nje kwa kadi nyekundu. Hivi ndo ambavyo ama hiki ndo ambacho alikifanya. Na kipenga cha mwamuzi kinakamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika ambazo zimekuwa na mvutano
Dakika 45 za kwanza zinamalizika katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa Stadium.
na umekuwa na mvuto hali ya juu. Fountain Gate wamefanikiwa kutumia kipindi kivyema.
Fountain Gate mwenyeji.
Mlinzi. Naam, asalamu alaikum na kualika tena kwa mara nyingine tena katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa hapa Babati. Ni Fountain Gate dhidi ya KMC. Game on. Mimi ni Sefu Bonge katika matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili. Tutakwenda sambamba mpaka pale ambako dakika 90 zitakapotamatika. Friki sasa ile nafasi kwa upande wa KMC. Kamba. Ni super sub Henry Vincent Chikupe ambaye anawarejesha tena mashabiki wa KMC katika kicheko baada ya majuto ambayo yaliwasumbua katika kipindi cha kwanza.
Mchezaji jezi nambari 28 Andrew Chikupe Dante anaiandikia KMC FC bao la kwanza.
Ni free kick ambayo imepigwa ikienda kupiga katika mguu wake Andrew Vincent Chikupe Dante. Walipotea walinzi na viungo wote wa Fountain Gate mpaka pale ambako mpira umepiga katika mguu salama kabisa.
KMC 1, Fountain Gate 2.
Mpira upo katika eneo la kucheza na mimina Majalo ndani kule, sasa anategewa Edgar Kamba anawaambia vipi? William Edgar Mwampanga anafyatua bunduki,
William
anafyatua kombora la masafa marefu.
Edgar anaipatia Fountain Gate KMC 1.
Alitengewa ile mali na Selemani Mwalimu, akaekewa na mpira ukajaa ule katika mguu wake upande wa kulia, akaujaza mpira ule ambao umejaa katika mguu ukaenda kukaa katika kamba.
Jezi nambari 11 William Edgar score for Fountain Gate, Fountain Gate 2, Fountain Gate 3, KMC 1.
Ni bao la tatu kwa Fountain Gate, linakwenda kunyong'onyeza matumaini kabisa ya washika ushuru ama watoza ushuru wa Kinondoni. Kino Boys wamelala yo. Kino Boys. Shafiki Batambuze anaojaza mpira ndani, nafasi kulao bado, lakini wanafanikiwa kuondosha KMC. Redemptus Musa anampunguza kwanza Redemptus, amechezewa ndivyo sivyo. Safari imekubali, imekuiva ile sasa, nafasi kwa KMC, ameondoka na kijiji chake na kuondoka zake, amekwenda kula nginja mpira ule. Second ball! Ho, ho, ho. Hans Masudi. Hans Masudi ilianza safari ile ya matumaini walau, lakini imeshindikana. Deogratias Kulwa imetangulizwa sasa kwake Mwalimu, wawili dhidi ya wawili, anavuka Mwalimu sasa katika nafasi, anautenga mpira kule, anakaa vyema Juma Shemvuni, utajilaumu sana. Kipenga cha mwamuzi kinakamilisha na kutamatisha dakika 90 za mchezo ambao wamekuwa na mvuto na burudani ya kutosha katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa hapa Babati.
Dakika
Fountain Gate 3 KMC 1. Mimi ni Sefu Bongi, bye bye.